Karibu sana rafiki, karibu sana damu yangu katika hadithi. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba upo mahali salama. Lakini kama unanisikiza moja kwa moja kupitia YouTube channel ya kwetu, yani nazungumzia Juma Ngoma PF YouTube. Na kukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Leo ni Dili Nono sehemu ya 12. Oh jamani, hatari sana. Nikukaribisha tuko zuri kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea leo katika hadithi hii bomba kabisa. Wow, katika episode ya 11 tulishuhudia jinsi ambavyo mama yake Swedi akiwa ameanzisha mahusiano. Tuliona hii siri imefichuka kwamba kumbe alikuwa na mahusiano na kijana ambaye ni mpiga kinanda kanisani kwao, anaitwa Milton, bwana mdogo tu hivi ambaye umri hajapishana sana na Swedi. Mambo ya bi mkubwa huyu. Lakini huku na huku mwishoni sasa, kwa sababu yule mama alikuwa na tabia ya kumleta yule Milton mule ndani, wanalala mule kipindi ambacho Swedi alikuwa nyumbani kwao huko Shinyanga kwenda kumwona baba yake. Lakini sasa hizi amerudi na mama akawa ametengeneza mazingira fulani hivi, aliongea maneno ambayo yanaashiria kumfukuza mwanae kijanja. Sasa tayari alikuwa ameshamwambia kwamba ukiwa uko tayari siku yoyote jaribu tu kuniambia mimi, kama utakuwa unahitaji kuenda kupanga labda ni ruksa na pikipiki nitakupa. Oh, damu yangu, my blood. Hiyo ilikuwa ni episode ya 11 katika juma lililopita. Sasa leo mambo yatakuwaje? Nikukumbushe tu kwamba hadithi hii nzuri sana inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa unaisikia sauti yake. Oh, damu yangu, my blood. Kama ulipitwa na episode zote zile zilizopita, yani kuanzia namba 1 mpaka hii leo, nakwambia tu saa hizi hujapitwa na chochote kile. Fanya tu kitu kimoja rahisi, ingia YouTube, andika Juma Ngoma PF, alafu tafuta Dili Nono kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 12 leo nimekuwekea pale. Sawa damu yangu Oh jamani, sasa tunaendelea leo katika episode ya 12 pale pale tulipoishia. Nasema kwamba kwa sababu Swedi alikuwa amemisi sana maisha ya kujitegemea aliyoishi na rafiki yake Toby kabla hajapatwa na ile ajali. Kauli hii hapa ya mama ilikuwa ni kama fungulia mbwa kwa upande wake. Alikutana na Toby ambaye naye kwa wakati huo alikuwa tayari amerudi kuishi nyumbani kwao. Kama ilivyokuwa kwa upande wa Swedi, sababu Swedi naye alirudi nyumbani kwao, so ilikuwa bila bila. Walipanga tena chumba kingine kabisa maeneo ya Mtoni Kijichi. Mara baada ya kufanya mazungumzo wakakubaliana ni afadhali sasa warudi tena kuendelea kuishi pamoja na kuendelea kupambana na maisha.
Lakini safari hii waliendelea bado kutumia usafiri wa bodaboda sasa. Yani walikuwa wanafanya kazi hiyo na pikipiki ilikuwa ni ya mama yake Swedi. Siku moja jua lilikuwa kali sana, jua liliwaka na biashara haikuwa nzuri kabisa upande wa Swedi. Akiwa ametulia kijiweni, wateja hakuna, aliwaza, hivi kinachonifanya nihangaike kiasi hiki ni kipi haswa, wakati ndani nina mali? Alijiona mjinga siku hiyo Swedi, ingawa kilichomchelewesha kuhangaikia mauzo ya jiwe lile ni hofu ya usalama wake, ila alijiuliza ataendelea kuogopa hivi hadi lini? Kwa nini aendelee kuogopa? Kutakuwa na faida gani ya yeye kuishi na madini, kuishi na mali ndani, wakati akipambana na akafanikiwa kuliuza atabadilisha maisha yake? Alijiona ni mtu wa ajabu sana. Basi aliamua kurudi walipopanga chumba. Muda huo huo alimkuta Toby akipika ugali tena. Alikuwa hajamhesabia kabisa, kwa sababu Swedi hakuwa na kawaida ya kurudi kula nyumbani, isipokuwa alikuwa anakula huko huko kijiweni katika wale mama mantilie nini. Oh jamani, kulikoni tena mzee baba, mbona mapema sana hivi? Toby aliuliza akiwa katika hali fulani hivi ya mshangao na wasiwasi kiasi. Swedi alikaa kitako na kuanza kumfungukia Toby habari za lile jiwe ambalo wana wasiwasi linaweza kuwa ni madini ya almasi. Toby hakumwelewa kabisa rafiki yake alipomsimulia kwa maneno matupu kuhusiana na habari hizo. Alihisi kama ni hadithi tu za kufikirika, yani anapigwa fiksi. Oh jamani, acha mambo yako bana, mi siamini maneno yako hadi ukalilete hapa hilo jiwe, nilione mwenyewe kwa macho yangu, ndo nitaamini kama kweli lipo. Toby alijua labda jiwe hilo lipo nyumbani kwao Swedi. Alishangaa kumuona Swedi akivuta sanduku alilokuwa anatumia kuhifadhi nguo zake, akalifungua na kutoa lile jiwe. Tobias alichanganyikiwa sana sana mara baada ya kulishika jiwe hilo. Mikono ilimtetemeka. Akamwambia Swedi, mwanangu, hili sio jiwe la kawaida ujue, hii ni mali kabisa. Swali la Swedi lilikuwa ni moja tu kwa Toby. Aliuliza, sasa tunafanyaje? Sikia nikwambie, kuna jamaa yangu anaitwa Charles. Yeye aliwahi kufanya kazi migodini kwa miaka mingi sana, ila kwa sasa ni fundi ujenzi, anafanya kazi zake posta maeneo ya chai pale. Tukimwona huyo Naamini, yani nina asilimia zote 100 atatuonesha njia na tutafanikiwa kuliuza hili jiwe. Alijibu hivyo Toby. Noma sana. Hii hapa ni episode ya 12 ya hadithi ya Dili Nono. Ndio tunaona tena kama hivi Swedi ameshindwa kuendelea kuvumilia na kuamua saizi kufunguka kuhusu lile jiwe alilokabidhiwa na baba yake ambayo linasadikika kwamba ni almasi na likiuzwa ni mabilioni ya pesa yanaweza yakaingia kwa upande wao. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea? Tunaona tayari mgogoro naona kama unazidi kuongezeka hivi. Anaenda kushirikishwa Charles. Sasa kutakuwa na usalama kiasi gani? Na kama tunavyojua kwamba mali kama ile ukiwa nayo roho mkononi, je, usalama wa kina Swedi, Swedi na mwenzie Toby utakuwaje? Na huko anakoenda kumwona Charles mambo itakuwaje? Watafanikiwa kufanikisha hili dili na hatimaye kupata mpunga wa kutosha? Ebana, tukutane katika episode ya 13 kuweza kupata mwendelezo wa hadithi hii nzuri sana. Na ni simulizi ya kweli hii. Maana nasema hadithi hadithi sio hadithi, yani hii ni simulizi ya ukweli kabisa, utakiwi kuikosa damu yangu. Baada ya kumaliza na hadithi simulizi Dili Nono, twende tukapate mpango poa kabisa. Mpango gani huo? Nakuja. Wow, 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 wow. Ebana, hizi ni love messages na kuletea saa hizi, na leo nina message nzuri sana. Kama ilivyokuwa kawaida, unajua zinatoka message mbili za mahaba, lakini kuna message nyingine inakuwepo ya kichangamshi. Kichangamshi hii inachangamsha, inakufanya unafurahi, lazima yani utavunjika mbavu tu kwa text hiyo ya kichangamshi. Kwa hiyo kuna katika message mbili za mahaba leo, ya kwanza hii ni ya kumtumia mpenzi ambaye upo mbali naye, sawa, yuko mbali mbali na wewe kabisa, mbali na upeo wa macho yako, lakini unampenda na mnapendana labda, sawa, huwezi kumwacha hivi hivi tu, watamchukua huyo. Oh jamani! Kwa hiyo kuna message hii hapa ya kumchombeza huyo mpenzi wako mbali, lakini kuna message nyingine ya kumtakia usiku mwema mahabuba wako. Habiti nyongo mkaliaini. Oh jamani, hii yenyewe unajua kitaalam ni kwamba message ambayo unamtumia mpenzi wako usiku ndio message ambayo ataamka nayo asubuhi. Sasa kuna maneno haya ambayo nimeyachagua, ukimtumia usiku huu basi mpaka asubuhi ataamka na mahangover hivi ya kukufikiria wewe. Oh jamani, ukiwa unazihitaji hizi text, fanya kitu kimoja rahisi sana damu yangu, sawa eh? Niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Ikiwa unahitaji hizi message za mahaba, kila siku zinatoka love message mbili, sawa eh? Andika jina lako saizi na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29, yani 0755 99 55 29. Hiyo namba iko WhatsApp pia, sawa. Kwa hiyo hata ukinicheck pia upande wa WhatsApp inakuwa poa tu, sawa damu yangu eh. Lakini katika mitandao ya kijamii natumia jina la Juma Ngoma PF Facebook. Ingia Facebook, andika Juma Ngoma PF utanipata. Instagram pia natumia Juma Ngoma PF.
YouTube, ingia pale YouTube, andika Juma Ngoma PF, utakutana na madarasa ya mahaba, utakutana na mahadithi. Kuna hadithi inaitwa Chule inaendelea kule YouTube, utaipata nayo ni bomba tu sana, sawa eh? Oh jamani, usisahau kusubscribe channel hii hapa ya YouTube, na mimi na wewe tukutane tena Jumapili ijayo katika Dili Nono sehemu ya 13. Enjoy.